Kibenge TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako anaitwa Amida Kabange. Baada ya milio ya risasi ambayo ilisikilika siku ya jana kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 5:30 za usiku, na kwa taarifa ambazo tumepata kuwa hapa ambapo tulipo ni Rugenge, ndo ambapo milio ya risasi ilikuwa inasikilikana, na utaenda kujiunga nasi maana tunapanda huko juu ambapo masasi ilikuwa inasikilikana, utakwenda kujua mengi. Jiunge nasi, usitoke kando ya TV yako.
Ni Kibenge TV.
Sio jana tunalamuka asubuhi, si bo hamkupita hapa. Sasa mtashuka mtaona barabara yenye tuko tunapenda tumalize.
Mimi naona hapa hapa chini naona.
Ah, kaka barabara. Sasa ndo tuko na tulilamkia na vie moya kwenda kutafuta majiwe yenye tutaweka mgari tumwange pale chini. Ndio information hiyo sasa sikia. Hiyo ndio kinyume na pale hakuna ingine information. Bo sasa tulifika tu pale hapo. Unaona hiyo mkartushi hapo kuko position ya basoda.
Sawa sawa. Si tutaenda hapo, tuko tunapanda.
Basi sasa tunafika pale tunakutanisha kuko watu wengi sana wakwenda kwa mashamba. Bo tunafika pale wanasema
Sisi tunaanza kwa tuko tunapanda kidogo kidogo.
haina hata problem.
Tupande kidogo kidogo.
Okay. Tunafika pale tunakutanisha watu biko mingi bwana biko hii. Baseme hata basoda balipanda ba mingi. Ah, eske bangali bataenda kushamba na baso balishia sikia kama FARDC napanda mingi. Hakuna mwae. Bo ikabidi baikale pale. Shi tukashuka. Ile kushuka mumasa kidogo hivi maonze. Tunasikia wanapiga risasi. Kupiga risasi wanakosa banani wanakuwa na inakosa sawa ni gouvernement. Kumbe inakuwa gouvernement na mai mai. Mukadre gani? Ebo ba mai mai baliwahi kushuka. Kisha kusikia tu kama ule huyu Mnyarwanda alipanda sasa kisha kweli ebo wanasikia kama alipanda, ikabidi bashuke.
Atapanda. Tena na mtego.
Bakimtafuta wakutania wanamtega. Sasa ile kumtega bon, akakuwa iko male, akawahi kushuka. Hakuendelea hivi, akawahi kushuka. Ile tu alishakia ile efe ya kushuka.
Maana alishakia vile
Sasa ikakionekana banaishwe balikuya kumtafuta trop tard. Ile kumtafuta trop tard itabidi bafanye aye sasa. Ndo ilikwisha kwa saa vers ma 13h 14h a 15h. Ile ma 15h ndo bakafika banaanza onekana sasa baba kutoka kisha kukutanisha tu ule Mnyarwanda natoka baka bakia pale. Bale bako chini bakaanza kuangalia sasa.
ba FARDC sasa.
Unaona? Bakaanza kuangalia pale kumulima ndo kwenye balikuwa. Ili kuanza kuangalia sasa itabidi sasa hapa wako chini bapande babazuie basifike mwingine. Unasikia sasa apre kubazuia benye biko kule sibiko wanaona bote benye biko wanapanda. Ndo bakaanza pigana sasa. Kupigana, pigana sana. Yani wa magharibi
Ba blessé walikuwa wangapi?
ba blessé ndo hatuwezi jua ni wangapi. Hatuwezi jua kabisa.
Lakini nao kule nao walikuwa blessé kule au
Bo ndo hatuyaelewa. Ile ni hivi vya mablesse ni vitu vyenye viko hatuyapata mtu mwenye ko atatoa information exacte vile.
lakini huko chini chana huko watu wenyewe waliumia.
Huko chini ndo tunapaswa kutoa information kama ndo bwana ndo histoire hii ndo habari hiyo ya hii efe ya jana na leo.
Sio sikia oh mambo alikia waiba mambuzi kama nani.
Iko vya mambuzi kabisa na Davini huyu kama unaweza moja huyu washapo ndo kinyume na pale bwana kuna hata ingine dossier. Useme tu juu ni dossier ya Munyamulenge ni kuangalia kisi tutaweza kufrire pale. Kama tutasema kama walisikia ule Mnyamulenge kisa napanda vya vile na itasikilikana mubaya mwaba bakubwa betu juu ya nchi yetu mbaya.
Eske kama mwingine angepanda bangemwacha?
Ndo pale sasa. Hiyo inakuwa ni secret hapo sasa. Hiyo ndio inform
Maana yake hebu walishuka tu juu walisikia basoda bana
wanapanda. Ndo kusema tu vile. Hata sema Mnyamulenge hapana. Kusema tu balisikia basoda wanapanda ndo nao wanashuka sio information.
Bakikutanana mjini.
Bakikutana na njia ile tu. Pale ya kusema tu kufurire ile neno ya Mnyamulenge. Sikeleta maana ni.
Ni Kibenge TV.
Pita bano mzino nyumba yabakoko bingi batalala mno balalala na ndefu.
Je bino vitu tuwaloza na
Bamwe baguma ati mugaluka zino saza sisizi
wanga futabana yeye na yoite mwanyashi omkazi wa.
ko.
Nango utagadi takuwa libi aba. Utagadi takuwa libi aba.
Ya.
Geta kubwira genda leo kanisa gabagwana ruhu.
Ndigende kanisa.
Tena. Kama tabana maimani tu.
Haiko aseme sio kusema sio viko. Hiki siku ulisikia si basi ilikuwa mama mkapokea aje?
Ndio nishakwambia pale yulu njo pako beba banaweza kuexplique mzuri juu njo pako bangine bazalendo hapo yulu hapo.
Ah. Bazalendo balarondo.
Hapo hapo kanisa ishakwambia hapo utapata.
Mkubana hii maimani hapa.
Kwende tu hapo kanisa asipaki hapo utakutana watu
Mkubana hii maimani hapa.
Ah, tuongee sana wewe basi dakika mbili usi
wa kanisa. Mie kweli.
Unaogopa nini sasa?
Yena Yehova mwana wa nisha nyeni ishi. Kweli da. Nani?
Lakini sasa hivi amusikia sasa hivi wasiwasi kama itafika mpaka kuchini.
Turiano ikibe hivyo wasiwasi ngakera tobona.
Na ilikuwa serikali na nani na nani?
Nango Mungu hata mashi.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, nitakutana na baadhi ya watu ambao walishuhudia tukio la jana, na huyu ambaye nasimama naye hapa ni mkaaji wa Rugenge ambaye alishuhudia kwa milio ya risasi ambayo ilikuwa inalia jana. Jambo baba,
Jambo mama,
unaweza kutuambia majina yako, unaitwa nani?
mimi kwa majina naitwa Mirita Mamba Ernest.
Kwa taarifa tumepata kuwa tumesikia masasi ililia sana jana huku kuanzia 8h mpaka 23h masasi ilikuwa iko inalia. Unaweza kutuambia kisa ilikuwa ni nini?
Vita ilitokea tangu jana masaa za asubuhi, tulisikia milio ya risasi ikilia zaidi, tukasikia masasi zinaendelea kufika mpaka hapa mwingine, watu wote wakakimbia. Kuko wale ambao walilala chini ya barabara, wengine wakalala nyumbani, lakini hali ilikuwa mubaya kabisa, hali ilikuwa sio nzuri.
Na kwa gisi mlitizama sasa, kwa gisi mlifikiria masasi ilikuwa inalia ni sababu ni nini hasa?
Tumesikia ya kwamba kuna wahalifu au wa majimaji ambao walishuka huko juu, ndio walikuwa wakipigana na guvernema au wasoda wetu wa serikali ya Kongo.
Na wakati mlisikia hizo, je, muliona nani soda ya gouvernement walipanda juu kwa sababu ya kusaidia au walikaa tu kwa sababu?
Wasoda walipanda kabisa, wakajaribu kuzuia na tukabakia wamoja nyumbani, wengine wakakimbia. Ndio hivyo, hali ilikuwa mubaya kabisa.
Na kipi hasa ambacho mmeshakisikia hadi mpaka maana tumesikia kuwa masasi hadi saa hizi ingali inalia. Je, hii ni ukweli ambao watu wanazungumza?
Mpaka saa hii wasoda wanaendelea kupanda vilima, masasi zinaendelea kulia, hatuyui hali zitakuwa gani, na hivi watu wanatulia wakitazama tazama katika vilima.
Na nikitazama huku baadhi ya nyumba nyingi sana zinafungwa fungwa, hamna watu. Je, walikimbia kwa sababu ya vita au walikuwa tu hawapo tokea zamani?
Kuna wale ambao walikimbia tangia jana mpaka hivi hawayarejea katika nyumba zao, na wengine ambao wanabakia ni hao wenyewe wanasimama katika vilima.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia gisi baba anavyokuelewesha, kitu ambacho kilifanya watu kukimbia sana ni kwa sababu ya milio ya risasi ambayo ilisikilika jana. Wanaongelea kwa eti ni vita ndo ilikuwa imeanza. So nitakutanisha na mwingine baadhi ya mtu ni president wa jeunesse wa hapa Rugongo, atakwenda kutambia naye mawili matatu yale ambayo aliyasikia.
Ni Kibenge TV.
Jeunesse naye atakwenda kutambia mawili matatu yale ambayo yamepitikana hapa. Jambo, unaitwa nani?
Jambo, mimi ninaitwa Elia Antoine, kiongozi wa vijana wa kata la Rugenge.
Tumesikia kwanza tetezi ambayo iko kwa huku sana jana kulilia masasi sana kuanzia 8h mpaka 23h na mpaka saa hizi nasikia eti ingali nalia. Tuambie kisa nini hasa, tupatie historia fupi gisi vilianza na mpaka saa hizi kwenye vinaishi.
Historia fupi ya masasi ya jana na tangu leo ilikuwa jana masaa saa 2, kuna baadhi ya majeshi wa FARDC ambao wamepanda na wakarudi kwa dakika chache, na hapo hapo wa serikali au maadui, tuseme maadui walishuka wakati walisikia kwamba kuna FARDC ambao wamepanda, wakashuka. Apre kushuka kuwatafuta, na ni hapo walianza kupigana. Mamuchana kati ilikuwa ni masasi kidogo, haikukuwa mingi, me ikakuya fika mapande ya masaa 9 saa 10, masasi ilikuwa mingi sana. Ni hapo sasa kulikuwa vita kabisa kali, na ikasababisha hayo yatokee.
Na hayo masasi kuwa mingi ikasababisha wakaaji wa moja watoke wahame kabisa manyumba zao, na mpaka hivi kuna wengine ambao hawajarejea mpaka hivi nyumbani kwao, na baadhi ya wasoda wamepanda wa FARDC leo tena wamepanda kule juu, na masasi mpaka leo iko nalia.
Na unaweza kutuambia katika masasi ambayo ililia jana, utuambie ni wangapi ambao ulishuhudia ambao wako blessé na ile mabale perdues ambayo ilipigwa jana?
Wenye wako blessé bo, tulisikia kuna raia ambao wawili wameumia mu mapande za barabara. Sasa kungambo ya majeshi bo, tunasikia tu kwamba kuna mablessés, lakini hatuyajua mpaka leo nombre yao au hesabu yao.
Tuambie ili tukio ndo la kwanza inapitikana huku au inakuwa tu kawaida masasi naliagaliaga huku? Tuambie.
Ndiyo, masasi naliakaliaka humu mwa hii maeneo yetu, masasi naliaka mara kwa mara, wanashukaka kukamata mambuzi, mangombe, lakini habari ya jana haikukua ya kuja kuchukua mambuzi na mangombe.
Tulisikia baadhi ya watu Kasenga wanasema kuwa vita ambayo ilipitikana huku ni watu ambao walitoka huko juu milimani wakashuka huku chini kwa sababu ya kuiba wananchi ng'ombe zao, mbuzi zao. So wewe ukituambia eti sio ya mbuzi, sio ya ng'ombe, utakuwa unatuchanganya. Labda utueleweshe vizuri.
Bo, tunapaswa kupana mainformation zenye ziko réel. Antuka kwa jana haba haikukuwa ni problème ya kukuya kukamata mambuzi na mangombe, ilikuwa ni problème ya kusikia kwamba kuna baadhi ya majeshi wa chini ambao wamepanda kwenda kuwatafuta.
Na utuambie kama wewe président wa jeunesse, wakati vile vilipitikana mu quartier, juu ililia sana ni mquartier, jeunesse yako sasa vile wewe ilifanya nini?
Jeunesse haikufanya kitu, mais tulishimama tu, tulikuwa tuko tunatazamia tuone halire ya ile masase itakuwa namna gani.
Na kwa gisi nasikia eti mlikuwa mkitizama huku juu mnaona baadhi ya serikali aza baadhi ya watu ambao wako wanapigana huku juu. Je, hiyo nayo ni ya ukweli au
Ndio walipigana kabisa, walipigana sababu tulisikia kushuhudia.
mliwashuhudia? Kushuhudia jeshi ambao walikuwa wanapanda huku juu kupigana.
Ndio tuliwaona ni FARDC ambayo tuliiona kabisa, tukaiona gisi napanda kupigana kupiganisha wale maadui.
Na unaweza kutuambia nini kwa hawa watu ambao wamekimbia, wametoka huku kwenu, wameshuka kule juu? Je, wanatarajia nini? Watarudia au ndo hawatarudiaga tena, wanabakilia huko huko chini?
Bo, hapo hatujui kabisa, hatuwezi shuhudia kitu.
Tuambie nini neno lako la mwisho wewe kama président wa jeunesse, nini ambao unaweza ukasema kwa sababu ya watu wako ambao wanaishi huko juu?
Bo, kwa hao watu ambao wanaishi huku juu waache, kwa sababu haya maneno wako wanayafanya hayako mazuri kabisa, hayako mazuri, na serikali endelee tu kulinda wakaji wa hii eneo.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV, baada ya kukamata tukio ambazo zimetoka huko juu na hapa ambapo tumeshukia, nimekutana na kaka huyu hapa ambaye sio mgeni kabisa kwenye media yetu, lakini nashangaa sana kwa kuona nimekutana naye hapa. Sijui kaka, huko ambapo unaenda huko unaenda wapi?
Jambo sana, kwa majina mimi naitwa Gregoire Lapinz, mzalendo, iko ambassadeur de la paix. Leo niko hapa mkata la Rugenge, mkata la Rugenge ambako jana palikuwa tukio mbaya zaidi. Masasi ilianza kusikika, silaha kubwa kubwa, hata rashasha kuanzia muda wa asubuhi hadi usiku, na mpaka hizi sasa kuna masasi ambayo inasikika. Kwa hiyo jana nilikuwa hapa nilishuhudia, na leo nikasema haina haja ya kusema mtu abaki nyumbani, na ndio maana uliona leo niko hapa kujirendre compte na réalité yenyewe iko huko. Nilikuta watu wengi waliweza kukimbia jana na mpaka hivi hawayarudia, na wengine wako pale walikaza roho, lakini vraiment na kulikuwa mablessés, kulikuwa watu waliweza kuwa blessés na maballes za jana, maballes perdues, ila kwa leo hakuyakuwa maafa yoyote, na jeshi la taifa bado linaendelea kufuatilia waasi ambao walikuwa wanakia waattaquer, wanafuatana vraiment kama vile ulishuhudia na kama vile unawaona wako wanapanda panda kwa milima, wangali wanafuatilia tu. Hali sio nzuri hapa Rugenge paske magroupes armes zenye kuwa hapa juu zinaendelea kutumana, jeshi la taifa halitakuwa stable. Kwa hiyo nao wanasema wako bien déterminés kusema warudishe usalama wa kudumu hapa kwetu.
Na kwa gisi unavyoona kuwa hii fujo itaishia ni hapa pa Rugenge au itatambuka zaidi hapa?
Ndo problème sasa. Unaona wakati hali ilianza, watu waliwazia itaishia hapa hapa, ila hali hii inaweza ikaathiri Uvira yote nzima, aidha ikaendelea territoire yote nzima. Kwa hiyo ni shida sana, kama vile tunasema tunatoa malalamiko kila wakati kuona watu mho plateau wakose usalama na sisi tena hapa kwetu Uvira tukose usalama. Tutaomba tu magroupe arme, vijana wenye kushikilia silaha waweze kuachana nayo, sababu ikiwa watu hawana usalama kule juu na huku chini wakose usalama, watu ni wanani sasa? Maanake hatuna tena vraiment imani ya kuishi. Kwa hiyo ni implication immédiate ya armée yenyewe tunaomba serikali vraiment ijishimame hako ili irudishe usalama. Na pia wakati mtu anakamata anaanza pigana na jeshi la taifa, sio vizuri. Sio vizuri mtu kushimama na kupigana na jeshi la taifa. Vraiment ile hali ni hali mbaya sana yenye hatuwezi tukapendelea endelee kujirudia. Juzi juzi hapa kama vile tuliweza kusema kuna ngombe ziliweza kuibiwa, watu walikuwa wanapenda washirikiane na ngombe zao ziliweza kuibiwa. Ila kwa hii turu hawakujia ngombe hapana, sababu hakuna tena ngombe, walikuja tu kupigana, sababu kuna jeshi la taifa lilikuwa napanda kule juu kuwatafuta, kisha jeshi kupanda, wakakutana nao washajipanga, ndio wakaanza kupigana. Na jana ilikuwa débandade kabisa, kama vile uliweza kushuhudia. Hata leo jeshi bado wanapanda na masasi bado inasikika.
Na unaweza kutuambia ni wakina nani? Maana nasikia wanasema jeshi la taifa, lakini watu ambao wako wanapambana nao sijasikia wanawataja. Kwa wewe kama mzalendo, unaweza ukatutajia ni wakina nani ambao wanapambana na jeshi la taifa?
Ndiyo, kwa sasa inasemekana kuwa ni wa Majimaji, wafo Majimaji. Mimi nasema wafo Majimaji sababu kuko wa vrai Majimaji ambao wanatafuta usalama wa kudumu kumilima yetu, na kuko wafo Majimaji ambao wanaendelea kupigana hapa kama vile unashuhudia. Sababu wakati raia inakosa amani ni hali mbaya sana, ni hali mbaya, hatuwezi itolere sababu raia iko tena stable. Kama vile ulishuhudia wakaaji wengi wanasema kuwa hawana amani, wanawoga, wanakosa nafasi ya kukimbilia, hawana nafasi. Wangekuwa nafasi ya kukimbilia kama wengi hawako tena hapa. Na wakati kata moja la Rugenge ilisha asirika, kesho utasikia wanakuwa Mulongwe, utasikia wanakuwa Kasenga, na finalement Uvira yote itakuwa envahi. Kwa hiyo Uvira yote leo haiko stable. Unaona watu wako wima wima, wako wima wima huku, maana ukosefu wa usalama uko totale mu ville yetu ya Uvira. Kwa hiyo tunaomba vraiment implication ya serikali ku niveau national, ba impose amani. Hapa piko groupe za kidogo sana zenye haziwezi résister ku jeshi la taifa. Vraiment waturudishie usalama wa kudumu ili janamu isikuwe mu plateau, janamu igeuke na hapa mu ville ya Uvira. Kesho itakuwa mu plaine na finalement itakuwa Fizi, na tutajikuta kwamba territoire zetu zote zinaathirika na ukosefu wa usalama.
Na katika taarifa ambazo tumepata kuwa maaskari wako wanashuka huko chini kwa kukamata vijana wa hapa wa huko chini sasa, ili kupanda huko juu kwa kuwasaidia kuchukua wale maaskari ambao wameshakuwa blessé size. Unaongea nini kuhusiana na ina?
Ndiyo, hilo tumelisikia sote kama vile unatoka kusema, ila bado hatujashuhudia hilo swala kwamba limefanyika, sababu hilo linapaswa kutoka kwa journal officiel. Arme iko na porte parole ambaye anaweza kusema. Mimi nasema kwamba tunashuhudia wajeshi wanapanda ili kupambana na hawa wagaidi ambao wanaendelea kukosesha usalama, na tunawashukuru sana sababu vraiment wanajidonner corps et âme, na tunaomba population yote iweze kushirikiana na service ya sécurité kwa kudénoncer hawa vijana ambao wanashirikiana nao wenyewe wanatukosesha usalama, sababu watu hawasinzii. Kufika hapa kwenye tuko ni kujitolea, sababu watu wengi wanaogopa kupanda huku juu. Sababu ile unaona kila hatua unapiga kuna wajeshi, hatua unapiga kuna wapolisi kwa ajili ya kulinda raia. Kwa hiyo tunaomba vraiment jeshi la taifa liendelee na kazi, tunaliencourager na tunaomba raia nayo iwasoutenir kwa kudénoncer wale watu wabaya ili tukomeshe ukosefu wa usalama hapa kwetu. Na watu wenye kuwa mbali tuna alerte kwa kusema kuwa wajue kwamba kuko ukosefu wa usalama hapa kwetu, vraiment kuko hali sio nzuri, waweze kusaidia population ambayo inaendelea kuathirika na mapigano mara kwa mara. Tulikuwa nashuhudia hapo plateau, kwa leo ni hapa kwetu Uvira.
Kwa mwisho kumbusha watazamaji ambao wanakutazama jina lako tena.
Kwa mwisho mimi ni mzalendo Gregoire Lapenzi, ambassadeur de la paix ambayo nilikuwa na intervenir par rapport na affrontement yenye kuwa hapa mkata la Rugenge hapa mu ville ya Uvira.
Asante.
Na mimi nakushukuru pia.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia anayeongea mzalendo kuwa watu ni wengi ambao wako wanafariki huku juu, maaskari wengi wameshafariki. Isitoshe hata na watu ambao wameshakuwa blessé wako wengi ambao wameshapeleka hospitali. Ulikuwa nami Amida Kabange, tukutane katika vipindi vijayo. Asante na kwaheri.
Ni Kibenge TV.